Wananchi hamjambo? Tusalimiane kwa hewa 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 hewa, najua mmeketi kabisa. Yangu itakuwa machache kabisa. Kwanza nataka nimshukuru wale ambao wamekuja hapa kuungana na sisi kusikiza mambo ya unity yetu ya Kenya, kilio ya unity. Unajua, kama hatuna unity katika nchi yetu, hatuwezi kuendelea mbele. Nchi hii ina shida nyingi. Mimi nimekuwa kwa serikali miaka 5 nikiwa waziri, nimekuwa gavana karibu miaka 10. Shida ni nyingi katika nchi yetu. Tuna ufisadi, tuna ukabila. Ndio hata mimi niliamua niishi hapa Soi, upande huo wa Kakamega. Unajua Kakamega imefika Soi. Ukifika Soi uulize kwa Oparanya, watakuonyesha hapa. Na hapo Soi naishi na majirani wengi, Wakikuyu wako, Wajaluo wako, Wakisii wako, Wakalenjin wako, na tunaishi. Na hiyo ndio kuishi tunataka. Na mimi nimekuwa karibu sana na Mheshimiwa Raila tangu niingie bunge. Mimi niliingia bunge mwaka wa 2002, ndio tulijuana na Raila, nikawa mfuasi wake kuanzia wakati huo. Na mimi najua yale yote amesema akipata hii kiti atatekeleza. Mimi siwezi kuwa hapo miaka hii yote na mimi najua ni mtu muongo, sitakimbia. Yale yote alisema ikifika wakati wa kufanya anafanya. Ndio kwa sababu mimi namuomba haswa wale vijana ambao wako hapa, mchukue kura yenu, kwa sababu kuchukua kura yako na kupiga kura yako ni haki yako katika katiba yetu, na upige mahali wewe mwenyewe unapenda bila kutishwa. Hata tuliambiwa tukija hapa Rift Valley hata hatuwezi kupata watu. Si nyinyi ni watu? Muko hapa. Turkos, nataka nikushukuru wewe, umesimama imara kabisa na uendelee kusimama hivyo, na nilikuona kitambo, ndio kwa sababu nilisema upate hiyo kiti ya chief whip. Mimi ndio nilimpigia simu, ako hapa, na nikamwambia tuna uchaguzi kesho na wewe utakuwa chief whip, upende usipende. Ndio ulipata, ndio huyu alipata. Kwa hivyo chukua hiyo msimamo, tuunge mkono Mheshimiwa Raila awe rais wa tano wa nchi hii. Unajua kila mtu hawezi kuwa rais, wengine ni ndoto tu. Hata mimi ningependa kuwa rais, lakini hiyo ni ndoto sahihi. Na kuwa ni ndoto si mbaya, si ndio? Mpaka dunia hii mpaka uwe na matumaini fulani, matumaini fulani, na itafika wakati pia na mimi nitasema nataka, nitakuja hapa, si ndio? Lakini saa hii nasema mpelekee nani? Baba, si ndio? Ndio tuendelee mbele. Mungu awabariki, mkirudi nyumbani msalimie wale wamebaki nyumbani. Asante.
Asante Gavana Oparanya. Gavana, ile ndoto mbaya ni ya mchana, ya usiku sio mbaya sana.
Ukiota ndoto ya mchana ndio hatari. Sasa kuna wabunge wenzangu wako hapa ambaye tumetoka nao nje. Nataka kwa sababu ya muda tuchukue dakika moja moja.